Wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni, labda Mungu kakuacha. Una wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni, labda Mungu kakuacha. Maana naona hasogei wala uendelei, uko pale pale kila siku, uko vile vile. Mungu aliyeanzisha safari, yeye ataimaliza. Ahadi zote alizosema yeye atazitimiza. Maana alikujua kabla hujajijua, kabla hujazaliwa. Maana alikujua kabla hujajijua, kabla hujazaliwa. Mungu hawezi kukuacha njiani. Safari yako alianzisha mwenyewe, asingetaka angekuacha mwanzoni. Unakokwenda yeye anajua. Mungu hawezi kukuacha njiani. Safari yako alianzisha mwenyewe, asingetaka angekuacha mwanzoni. Unakokwenda yeye anajua. Mungu hawezi kukuacha njiani. Safari yako alianzisha mwenyewe, asingetaka angekuacha mwanzoni. Unakokwenda yeye anajua. Anajua, anajua, anajua. Yesu anajua, anajua. Bwana anajua, anajua. Punguza hofu na wasiwasi kwenye maisha yako. Yeye Mungu anayafahamu mapito yako na yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Yeye anasema anakulinda uingiapo, anakulinda na utokapo. Hicho ni kitu cha kwanza kikupe wewe ujasiri ya kwamba upo na ulinzi wa Mungu. Lakini pia Mungu anasema yeye anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo ili mradi wewe unatumika kwenye kusudi la Mungu, jua mema yapo kwa ajili yako. Na kila binadamu anapitia katika kipindi cha mpito. Unapopita katika kipindi cha mpito, mara nyingi kinaonekanaga kama mateso, lakini ni kwamba ndio kipindi ambacho Mungu anakitumia kukutengeneza wewe. Ndio kipindi ambacho Mungu anakitumia kukushepu wewe kuiendea nafasi ambayo Mungu amekupa. Mungu ameweka ukuu ndani yako, Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yako ambavyo wewe hivyo ulivyo, akikupeleka kwenye ile nafasi unaweza ukaanguka, unaweza usifiti ile nafasi. Kuna mahali inabidi upite ili ujifunze namna ya kuhandle vitu, ili ujifunze namna ya kuishi kwenye hilo kusudi, ili utakapofika ule wakati Mungu atakapokuweka kwenye nafasi yako, atakapokuweka kwenye ukuu wako, atakapokuinua, basi usimame sawasawa.
Mungu alifanya hivyo kwa Daudi, ilibidi akachunge kwanza ng'ombe, awe mchungaji achunge ng'ombe, kondoo, ili kuna vitu ajifunze, na vile vitu ndio vilimpa ujasiri Daudi. Mungu alifanya hivyo kwa Musa. Musa ambaye baadaye alitumwa kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa Farao, lakini Mungu alimweka chini ya Farao ili ajifunze. Mpaka Biblia inasema Musa akawa hodari wa maneno na matendo. Musa ambaye alikuwa na kigugumizi, Musa ambaye alikuwa muoga, akaja kuwa hodari wa maneno na matendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kipindi cha mpito ambacho Mungu alimpa akiwa pale kwa Farao, akajifunza vitu vingi vya kumsaidia. Maana hausogei wala uendelei, uko pale pale kila siku, uko vile vile. Mungu aliyeanzisha safari, yeye ataimaliza. Ahadi zote alizosema, yeye atazitimiza. Maana alikujua kabla hujajijua, kabla hujazaliwa. Maana alikujua kabla hujazaliwa. Mungu hawezi kukuacha njiani. Safari yako alianzisha mwenyewe. Hey. Asingetaka angekuacha mwanzoni. Unakokwenda yeye anajua, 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 anajua. Atainyoosha njia yako, atainyoosha njia yako. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyoosha njia yako, atainyoosha njia yako, atainyoosha njia yako. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyoosha njia yako. Njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, usiogope. Njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, usiogope. Njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, ila usiogope. Njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, ila usiogope. We njia yako ina mabonde, Sana ila Atainyoosha njia yako, atainyoosha njia yako. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyoosha yako, atainyoosha njia